Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 065446.
Ni kama kuna shinikizo jipya ambalo linasukumwa duniani kuhakikisha kuwa tunakwenda kufikia makubaliano ya usitishaji. Nimeona taarifa ya vyombo vya habari vya ndani vya Israel vikiwa zinazungumza tofauti tofauti. Kuna taarifa ambazo zinasema huenda usitishaji ukapatikana hivi karibuni, lakini taarifa nyingine zinaonyesha kama bado hawajafikia mwafaka. Nilikuwa nikisoma jarida moja la Israel linasema kuwa mambo matatu muhimu ambayo yamekuwa yakiwasumbua sana, mawili wameyatatua, yani makubaliano mawili wameyatatua. Wametatua swala la mateka ambao Hamas atawaachia, lakini mateka wale ambao wataachiliwa upande wa pili wa Israeli kiasi chao wangapi, kwa sababu walikuwa bado wanashindana namba. Namba inataja kati ya 1,000 ambao walikuwa wanashikiliwa na 200 ambao walikuwa wamehukumiwa, hata walikuwa wakiwemo wale waliohukumiwa vifungo vya maisha, kati yao 200, yani kati ya 1,200 ambao wanaweza wakaachiliwa katika ile awamu ya awali. Na jambo jingine lilikuwa ni idadi ya namba. Idadi ya namba ya malori mangapi yaingie. Unajua mpaka sasa idadi ya gari zinaingia ni limited, yani ni few, yani chache zinazoruhusiwa. Ndani ya watu milioni 2 na kitu mnapewa, yani kama wewe una uwezo wa kula tuseme kilo 1, basi tunakupa chini ya robo, yani ndio tunachotakiwa kutumia. Yani kama matumizi yako wewe ni shilingi 1,000 kwa siku, basi unapewa shilingi 150 unatakiwa uitumie siku nzima. Kwa hiyo unaweza ukaona athari kubwa na gepu kubwa la kipato chako ambacho kinaweza kikawa tofauti. Kwa hiyo kumekuwa na hii taarifa, lakini swali la mwisho au wanasema kuwa kipengele cha mwisho ambacho ndio kimekuwa kikileta mgogoro zaidi ni kuwa idadi ya askari wa Israeli kuondoka, wakati gani wataachia. Lakini magazeti mengine ya Israeli yameenda mbele na kuandika kuwa kuna mgogoro mpya ambao umezuka kati ya Hamas, ya upande wa Qassam Brigade ambayo ya kijeshi, lakini na kitengo cha kidiplomasia cha Hamas ambacho kipo Qatar. Lakini hii taarifa imeandikwa na vyombo vya habari vya Israel zaidi. Kwa hiyo ukichukua haya yote kwa jumla ambayo yanaelekea, unaweza ukakosa picha ya moja kwa moja kuwa nini kinatokea, lakini unaweza ukatazama kwa taswira ya pembeni, kwa sababu washirika wengi wa Marekani hivi sasa wanapiga kelele sana, na huenda ndio maana nilizungumza hata nilipokuwa BBC jioni, nilizungumza nikasema kuwa huenda makubaliano yakafikiwa, lakini ni makubaliano ambayo yatakuwa yameshikiliwa na uzi mwembamba sana. Yaani ni makubaliano ambayo yatakuwa na kasoro nyingi sana, yatakuwa na uvunjaji mkubwa mno wa vifungu kuliko hata yale yaliyopita. Haya ndio yanaweza kuwa hivyo. Wakati hili linatokea, unaona kwenye mtandao wa X, Bezalel Smotrich, waziri wa fedha wa Israeli, anasema kumwambia Netanyahu kuwa jiondoe kwenye mazungumzo, jiondoe kwenye mazungumzo, achana nayo. Hivi sasa ni wakati wa kuendeleza vita, hatuwezi tukaacha. Anaambia kuwa hakuna sababu ya kufuatilia au mateka, achana nao. Kauli ambayo imepigiwa mstari tena na mshirika wake Itamar kuwa achana na mazungumzo, yani wakimtaka Netanyahu achana na mazungumzo. Hivi sasa sisi tunabaki pale pale, tuhakikishe tunakwenda kumaliza swala la vita, yani na Hamas. Sasa katika hili unarudi kwenye kile taarifa ambayo ilikuwa imeandikwa na Israeli kuwa kuna mpasuko katika kundi la Hamas. Wale Hamas waliopo Gaza wao wanatajwa kutoa shinikizo kwa Hamas ambao kitengo cha diplomasia ambacho kipo kule Doha, ambacho kinaendesha ofisi zao kule Doha. Unajua Qatar ni moja ya nchi ya ajabu sana kuwa yenyewe ni mshirika wa Marekani, lakini yenyewe ina ofisi za mashirika ambayo hayatambuliwi, yani ofisi za nchi ambazo zinaitwa za kigaidi. Mfano, wakati wa mzozo wa Marekani kule Afghanistan, Wale wa Talibani walikuwa na ofisi yao pale Doha. Kwa hiyo mazungumzo mengi yalikuwa yanafanyika kupitia wale wawakilishi walikuwa pale. Halafu hawa Hamas wana ofisi yao pia Doha. Kwa hiyo wana kitengo ambacho kiko pale kinazungumza, na ndio maana hata kifo cha kiongozi wao, nakumbuka Ismail Haniyeh alizikwa Qatar. Nakumbuka wakati alizikwa Qatar. Sasa kuna wakati Marekani iliweka shinikizo kwa Qatar, kama mnakumbuka, kuwa ni lazima kikundi cha kigaidi, wakikusudia Hamas, kuwa kikundi cha kigaidi hakitakiwi kukaribishwa kwa nchi rafiki yetu ambayo ni Qatar. Qatar haikujibu lolote. Baadaye vyombo vya habari vya Israel vikasema kuwa Qatar ilikuwa imetangaza kuwaagiza Hamas wafunge ofisi zao, wakafukuzwa pale Doha, lakini baadaye Qatar wakakanusha, na Qatar wakatoa tangazo wakasema kuwa wamejiondoa kwenye mazungumzo ya Israel na Hamas kwa sababu pande zote mbili hazikuwa na nia ya kumaliza vita. Yani Qatar walimaliza kesi kikubwa wakati huo, kama mnakumbuka. Sasa hii taarifa inataja kitengo cha Qassam Brigade. Qassam Brigade ni kitengo ambacho kiko kule Gaza, au ndio kitengo cha kijeshi cha Qatar, cha Hamas. Kitengo chao sasa cha kijeshi kinaitwa Qassam Brigade ambacho kina kati ya askari 22,000 mpaka 25,000 kule Gaza. Sasa wana kitengo cha pili cha kidiplomasia, ndio nimesema hicho kipo kule Doha. Hiki kitengo kilichopo Doha ndio kinachofanya mazungumzo ya kidiplomasia. Yaani ukisikia wawakilishi wale wa Misri na Qatar wanakutana na hiki kitengo hapa, halafu kinawasiliana na waliopo kule Gaza, wanasema tumefikia wapi, tunaamua nini. Sasa kwa mujibu wa gazeti la Israel linasema kuwa hawa waliopo Gaza wamewaambia wale kule, nyinyi mmekaa kwenye kiyoyozi, sisi tunakufa na njaa huko, hebu fikieni makubaliano. Sasa ukienda mbele ya hilo gazeti linachoongeza kuwa kitengo cha kidiplomasia kilichopo Qatar kinakontroliwa na Irani. Kwa hiyo Irani inaweka masharti magumu kwa Hamas kukubaliana. Sasa kuna wakati hatuhitaji kujua nini kinaendelea, lakini hebu tuchukue tu kwa kawaida tu kuwa kama unaniambia kuwa achia mateka, halafu baada ya kuachia mateka unikishachukua mateka wangu mimi naendelea na vita na wewe. Sasa nikikataa mimi nakuwa kwenye shinikizo la nani? Kwa sababu wewe hujaniweka, yani hayo masharti yako wewe yananilazimisha mimi nifanye vile, lakini mimi nikifanya vile wewe unanihusisha na mtu mwingine. Ni katika kile kitu kinaitwa utetezi, yani kuwa unajitetea, lakini kiuhalisia ukiangalia kuwa mimi nakataa halisi, kwa sababu wewe hata ukichukua mateka wako utaendelea kutushambulia sisi huku, na sisi tufanyeje? Kwa hiyo lazima tushikilie wa kwako ili tuendelee. Sasa vyombo vya habari ndio vinasema hilo kuwa kumekuwa na shinikizo hilo na shinikizo la idadi ya namba ya magari ambayo yanatakiwa kuingia. Ukisoma gazeti la Israel linasema kuwa Hamas wanataka angalau gari 600 ziingie kwa siku. Ni katika hata makubaliano ya awali yalikuwa hivyo ya watu 600, lakini ukisoma gazeti la Israel linasema kuwa watu 600, yani malori 600 yaweze kuingia ambayo yatakuwa chini ya udhibiti wa Hamas. Lakini ukisoma taarifa ya Hamas wanasema kuwa wao hawahitaji kuhusika na usambazaji wowote wa misaada. Misaada yote ya Gaza ifikie kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyokuwa yakitoa huduma hapo awali, yani mashirika mbalimbali yakiwemo Oxfam na mashirika mengine ambayo yalikuwa yakigawa ikiwemo WFP, World Food Program na mengine, ndiyo ifikie kwao. Ndicho walichosema Hamas kuwa sio kweli ziende kwenye mikono yao. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kuwa kuna taarifa ambazo zinazunguka.
Unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby Digital, haki na ukweli.